Namshukuru Mungu kwa sababu ya ametulinda for the first quarter of this year. Bwana ametuhifadhi, tumeweza kuona hicho kipande cha kwanza cha mwaka huu. Mwaka huu kama kipande hicho kimekuwa na mambo mengi, kimekuwa na milima tumepanda, tumekuwa na mabonde tumeshuka, lakini hata hivyo tunasema umbali huu tumefika, Bwana ni Ebeneza na ni mwema kwetu. Kwa hivyo tukaona ni vyema tuweze kukusanyana kama ushirika, tuwe na siku maalum ya kumwambia Bwana, Bwana ni asante. Na siku ya leo tunakushukuru kwa sababu ametuajalia kuiona hiyo siku, na siku yenyewe ni leo. Ninaamini ya kwamba ndani ya moyo wangu umekuja ukiwa umejiandaa ili tumwambie Baba ni asante, na kama desturi yetu tunafanya hivyo kwa njia mbalimbali. Tunafanya hivyo kwa kumsifu, tunafanya hivyo kwa maombi, tunafanya hivyo hata kutoa sadaka zetu maalum. Yote hayo na njia hizo zote huwa tunazitumia kwa kumwambia Mungu asante. Ukweli ni kwamba hatuwezi kulipa kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yetu. We cannot pay what God is doing in our lives, lakini kile ambacho tunaweza tukafanya to express our gratitude, huwa tunafanya hivyo ili Bwana azidi kutubariki, azidi kutuonekania na tuzidi kuona uaminifu wake. Na naamini ya kwamba tumekuja ili kufanya hivyo siku hii ya leo. Na tutakuwa na kipindi maalum ya kwenda mbele za Bwana kumshukuru tu kwa sababu ya yale ambayo anaendelea kuyafanya maishani mwetu. Lakini kabla hatujafanya hivyo, niruhusuni nikaweze kuleta maneno machache. I want to share very briefly the word of God.
Napenda kushiriki kwa kifupi neno la Mungu
Before we probably have some time to pray,
kabla hatujakwenda kuwa na wakati tuombe
and also we give our special offerings.
na kadhalika, tutoe sadaka zetu maalum.
So once again, I want to take this opportunity to welcome each and every one of us.
Kwa mara nyingine nachukua fursa hii kumkaribisha kila mmoja wetu.
And I want to say karibuni, karibuni sana.
Amen.
So I want us to share the word.
Hivi ningependa tushiriki neno
I want to say a few things
na ningependa niseme mambo machache kutokana na maandiko
from the scriptures before we have a good time before the Lord.
kabla ya kwenda kwa wakati mwema mbele zake Mungu.
We pray,
Tuombe,
and at the climax of our prayer,
na kilele cha maombi yetu
we shall offer our special offerings.
tutajitolea sadaka zetu maalum.
So I want us to pray before we share the word.
Ningependa tuombe kabla tushiriki neno, na tuombe.
Shall we pray? Father, we thank you for your love and your kindness.
Baba, asante kwa upendo wako na kwa hisani yako.
We cannot take it for granted for giving us such a wonderful day.
Hatuichukulii kawaida kupata siku ya maalum kama hii,
We are here, Lord, to say thank you.
na tuko hapa tukisema asante.
God, you've been faithful
Baba, umebaki kuwa mwaminifu katika maisha yetu.
upon our lives. Since the day we began this year,
Tangu tuanze mwaka huu tumeuona wema wako, tumeona uaminifu wako,
we have seen your goodness. We have seen your faithfulness. We have experienced your blessings.
tumehisi baraka zako.
You have protected us.
Umetulinda,
You have been our provider.
umekuwa ukipeana mahitaji yetu,
You have been everything upon our lives.
umekuwa kila kitu maishani mwetu.
And that's why, Lord, we come before your presence.
Ndiposa tunakuja mbele ya uwepo wako, mioyo yetu imejaa shukrani.
Our hearts full of gratitude. As we say thank you, Lord.
Tunaposema asante Bwana,
We pray the Lord, you may bless us.
tunaomba Bwana utubariki,
You bless us more and more
utubariki zaidi na zaidi
for the glory and honor of your name.
kwa utukufu na heshima ya jina lako.
We love you because you loved us.
Tunakupenda maana ulitangulia kutupenda.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
And somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Now, when I was preparing to come and share this morning,
Nilipokuwa najitayarisha nije nishiriki neno asubuhi ya leo,
God dropped a word in my heart.
Mungu akaangusha neno moyoni mwangu.
And that's why I want to take this opportunity to share a few things
Ndiposa nachukua fursa hii nishiriki nanyi maneno machache
or before we give our special offerings.
kabla hatujaanza kujitolea sadaka zetu maalum.
Now, God has put a word in my heart,
Mungu akaweka neno moyoni mwangu,
and the topic of my message this day or today,
na mada ya ujumbe wangu mchana wa leo,
for those who are probably taking notes, please, you can write this.
kwa wale iwapo anaandika wanaweza nukuu haya.
I want to share on a topic,
Ningependa kushiriki kwa mada
giving thanks in trouble.
kumshukuru Mungu mashakani.
Giving thanks in trouble.
Kumshukuru Mungu mashakani.
I want to speak about giving thanks in trouble.
Ningependa kuzungumza mada ya kumshukuru Mungu ukiwa mashakani.
I know that sounds
Najua hiyo
so strange.
inatokezea kigeni sana.
It sounds abnormal.
Inaonekana si kawaida.
Because we know we give thanks
Maana twajua twamshukuru Mungu wakati mambo ni murwa, iwapo kila kitu ni sawa,
where things are okay, when everything is all right, when everything is in place.
kila kitu kikiwa nafasi yake.
If I have prayed and God has answered my prayer,
Iwapo nimeomba na Mungu amejibu maombi yangu, na ikiwa niko na furaha,
if I am happy, then I don't need to be forced to give thanks.
sihitaji kushurutishwa kumshukuru Mungu.
But what happens when we face challenge or troubles in our lives?
Ni nini kinachotokea wakati tunakutana na changamoto na dhiki maishani mwangu?
And I feel like it is very possible,
Na nikajihisi kwamba yawezekana hata katikati ya dhiki
even in my trouble, I can also give thanks to God.
naweza simama na kumshukuru Mungu.
I can tell God, thank you,
Naweza mwambia Mungu asante hata nikiwa katika mashaka.
even in trouble. And this is because life has two seasons.
Hii ni kwa sababu maisha yana misimu ama nyakati mbili.
We have better seasons.
Tuna nyakati nzuri, tuna nyakati njema,
We have good seasons. A season of happiness.
nyakati za furaha,
But again, we have a season of trouble.
kadhalika tuna nyakati za dhiki.
And I know it is very easy for us to give thanks to God
Na natambua ni rahisi tumpatie Mungu shukurani wakati wa majira ya furaha,
in the season of happiness. But what about the season where God allowed trouble upon our lives?
lakini iweje wakati wa msimu Mungu ameruhusu dhiki maishani mwetu?
Can we still give thanks to God?
Kadhalika tunaweza simama tumshukuru Mungu
Even that particular season.
hata kwa wakati mgumu kama ule.
I want to tell us, friends, that we can tell God thank you
Ningependa tujiambie marafiki kwamba tunaweza mwambia Mungu asante hata wakati wa mashaka, hata wakati wa mashaka.
even in our trouble. Even in our trouble. Now, allow me to begin by giving you the synonyms of the word trouble.
Niruhusuni niwapatieni maneno yanayofanana na mashaka.
When we talk of trouble, or other words for trouble,
Tunapozungumzia juu ya mashaka ama maneno mengine yanayofanana na mashaka ni maneno maumivu ya mawazo.
is the word distress. Trouble means distress.
Shida au mashaka yanamaanisha msukumo wa mawazo.
Another word for trouble is trial.
Na neno lingine la mashaka ni majaribu.
You can also talk of tribulation.
Unaweza zungumzia juu ya dhiki,
Or rather, you can put it in a simple way, challenges.
ama unaweza kuiweka kwa maneno ya rahisi, changamoto.
The question that I want you to always to remember,
Kile ambacho naomba ukumbuke daima,
that can I give thanks to God
je, naweza mshukuru Mungu wakati wa shida, hata katikati ya changamoto?
even in my challenges? Can I give thanks to God in the midst of tribulation?
Naweza mshukuru Mungu katikati ya dhiki?
Is it possible for me to tell God, thank you,
Yawezekana na nisimame nimwambie Mungu asante hata katikati ya majaribu yangu.
even in my trials? I want to say it again, that it is possible to tell God, thank you in all the circumstances, in all the situations, even in trouble.
Ningependa kusema tena kwamba yawezekana kumwambia Mungu asante katikati ya hali zote, katikati ya hali zote, hata katika dhiki unaweza sema asante.
You can say thank you. You can say thank you.
Unaweza mwambia Mungu asante.
Now listen to this.
Sikizeni haya, hii ina nguvu sana, hii ina nguvu mno.
This is very powerful. This is very powerful. Before God takes you to the next level,
Kabla Mungu hajakupeleka kwa kiwango kingine,
many times He allows trouble in your life.
Mara nyingi yeye huruhusu dhiki au mashaka maishani mwako.
Because before God takes you to the next level,
Maana Mungu kabla hajakupeleka kiwango kingine cha juu,
at times God allows trials in your life.
Mungu huruhusu majaribu maishani mwako.
Before God takes you to the higher level of glory,
Kabla Mungu hajakupeleka kiwango kimoja juu cha utukufu,
at times He allows trials in your life.
mara fulani yeye huruhusu Mungu auruhusu majaribu maishani, huruhusu mashaka maishani.
He allows troubles in your life. Now that is to say, whenever I find myself
Hii ni kusema wakati wowote ninapojipata katika msimu wa majira,
in a season experiencing trouble, experiencing trial,
nikipitia dhiki, nikipitia majaribu, dhiki,
tribulation, that is an indicator
hiki ni kiashirio
that God is just about to do something.
kwamba Mungu yu karibu kutenda jambo.
God is just about to do something.
Mungu yuko karibu kutenda jambo.
God is just about to take me to the next level.
Mungu yuko karibu kunipeleka kiwango kingine cha juu.
Now, with that understanding,
Katika ufahamu huo,
how do you behave?
hulka yako iweje?
How do you react when you find yourself in trouble?
Utokezee namna gani unapojipata katika mashaka?
Because if you have this understanding, whenever you find yourself in trouble, you have an understanding that God is ushering me to a new season.
Maana kama unafahamu huo, unapojipata katika mashaka, unaufahamu kwamba Mungu anakuelekeza kwa msimu mpya.
God is taking me to my place of blessing.
Mungu ananipeleka kwa sehemu yangu ya baraka.
God is lifting me to a higher level.
Mungu ananiinua kiwango kingine juu.
Now, if you have that understanding,
Iwapo una ufahamu huo,
what do you do?
ufanye nini?
How do you behave
Hulka yako iweje
when you find yourself in trouble?
unapojipata katika mashaka,
If you find yourself in trouble, you know, aha, God is taking me to another level.
unapojipata katika dhiki? Ni utambue hewa, Mungu ananipeleka kiwango kingine.
Aha, my time has come for me to be lifted.
Wakati wangu umesibwa ama umefika mimi kuinuliwa.
I am facing these challenges.
Nakumbatiana na changamoto hii,
Aha, God is just about to take me to the higher level.
Mungu yu karibu kunipeleka kiwango kingine cha juu.
Now, with that understanding,
Ukiwa na ufahamu huo, ufanye nini dada yangu, ndugu yangu?
what do you do, my brother, my sister? Now, if you have that understanding,
Iwapo na ufahamu huo,
whenever you face challenge, when you find yourself in trouble, when you face trials, when you find yourself in tribulation,
unapokutana na changamoto, ujapojipata katika dhiki, unapokumbana na majaribu, unapojipata katika dhiki,
if you know that is your season, and God is lifting you up, my brother, my sister, in the midst of that trouble,
unapotambua ni wakati wako na Mungu anakuinua, mpendwa, katikati ya dhiki hiyo, tamwambia Mungu asante, tamwambia Mungu asante,
you will tell God, thank you. You will tell God, thank you. Not because of what you are feeling,
si kwa sababu jinsi vile unahisi.
because definitely you don't feel good. Definitely you don't feel good.
Kwa hakika ujihisi vyema,
But you know what is coming after what you are feeling.
lakini unatambua ni nini kinakuja baada ya yale unayohisi.
And that's why you will always do what you call, you give thanks in advance.
Ndiposa unamshukuru Mungu kimbele.
And I know I am speaking to someone, if not everybody in this service,
Na nashukuru Mungu na nenea mtu iwapo kama si watu wote kanisa hii.
that even as I speak, you are in a challenge.
Hata hivi ninavyonena uko katika changamoto.
I have a message for you.
Nina ujumbe kwa ajili yako.
The challenge you are in now, God is ushering you to a new level of glory in Jesus' name.
Changamoto ulioko sasa, Mungu anakuelekeza kiwango kingine cha juu cha utukufu katika jina la Yesu.
Kuna mtu hajanielewa bado.
Kumbe.
Hiyo changamoto ambayo unapitia mchana wa leo ni dalili ya kwamba Mungu anakupeleka kiwango kingine.
Oh yes.
Na ninatangaza ndani ya hii nyumba, Bwana akupeleke katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema Bwana akupeleke katika jina la Yesu.
Oh yes.
Nasema changamoto hiyo ya kifedha si bure.
Hallelujah.
Mungu anaitumia kukupeleka kiwango kingine. Na nasema kwa msaada na neema ya Mungu upelekwe katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema upelekwe katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema uinuliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema upandishwe katika Jina la Yesu.
Oh yes.
Nasema upandishwe katika jina la Yesu.
Glory. Amen.
Sikiza, sikiza, Mungu akiruhusu changamoto kwa maisha yako, jua ya kwamba majira yako ya kuinuliwa yamefika.
Hallelujah.
Ninatangaza kwa mtu ndani ya hii nyumba, majira yako yamefika katika jina la Yesu.
Glory.
Na suinuliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Hawa bado hawajainuliwa, hata nyinyi pia inuliweni katika jina la Yesu.
Amen.
Yes, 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 yes.
Ndio.
Now if you have that understanding in the midst of challenges, wakati ile kimeumana kabisa, unasema Baba asante, maana najua kuna mahali pazuri unanipeleka.
Iwapo una ufahamu huo katikati ya changamoto. Hallelujah.
Unasema asante Yesu, maana najua kuna mahali unanipeleka.
Amen.
There is a place you are taking me to.
Kuna mahali unanipeleka.
And that's why I've come to tell us, brethren,
Ndiposa nimekuja tujiambie wapendwa, tunaweza mshukuru Mungu
that we can give thanks in the midst of the challenges we are facing now.
katikati ya changamoto tunazokumbana nazo.
We can, because we know what is coming ahead of us.
Tunaweza. Maana tunajua ni nini kinakuja mbele yetu.
Listen, challenges may come upon our lives.
Sikizeni, changamoto zinaweza kuja maishani mwetu.
And you can be in that challenge for long.
Na unaweza kawia katika changamoto kwa muda.
But one thing that I've known about challenges,
Lakini kile ambacho nimetambua kuhusu changamoto, hazitadumu milele.
they will never last forever. They will never last forever.
Hazitadumu milele.
If God allows a season of challenge,
Atakapoziruhusu changamoto zije,
I know God will allow me to come out of that challenge
najua Mungu ataniruhusu nitoke katika changamoto hizo
and place me to a level of glory.
na niliweke katika sehemu nyingine ya utukufu.
When I was reading the scriptures, I was looking at Jesus on the cross.
Nikawa nasoma maandiko, nikawa namwangalia Yesu msalabani.
Jesus on the cross.
Yesu msalabani.
Alipochapwa viboko on the cross. And everything was done in the cross.
Na kila kitu kikafanyika katika msalaba.
Jesus is crying, "My Father, my Father, why have you forsaken me?"
Yesu akalia, Baba, Baba yangu, kwa nini umeniacha?
It because of the pain he was undergoing.
Ni kwa sababu ya uchungu alikuwa anapata.
It was because of the challenges he was undergoing.
Ni kwa sababu ya changamoto alikuwa anapitia.
Little Jesus did he know. Little Jesus did he know
Kidogo kumbe Yesu alitambua kwa siku chache atafufuliwa
that in a few days he will be resurrected and he'll sit with the Father at the highest level of glory.
na ataketi pamoja na Baba katika utukufu wa juu sana.
Nasema kuna mtu anaketishwa utukufu wa juu sana katika jina la Yesu.
Oh yes, hallelujah.
Nasema uketishwa utukufu wa juu sana katika jina la Yesu.
Amen.
After trouble, God takes us to a next level.
Baada ya dhiki, Mungu hutupeleka kiwango kingine cha juu.
If you understand what I'm saying,
Ikiwa unaelewa kile ninasema,
my brother, my sister, you will never complain.
mpendwa, hutalalamika, hutamulani Mungu katikati ya changamoto.
You will never curse God in the midst of your trouble. You will instead give thanks to God.
Badala yake utamshukuru Mungu.
You will give thanks to God.
Utamshukuru Mungu.
Now, how or why should I give thanks to God in my trouble?
Kwa nini basi nimshukuru Mungu katikati ya dhiki zangu?
In my painful moments?
Katika wakati wa maumivu machungu, katikati ya machozi,
In my tears? If my heart is so broken,
iwapo moyo wangu umevunjwa vunjwa, niko chini mno,
I am too low, trials, tribulation around me,
mateso yameniruhusu, nitamwambiaje Mungu asante?
how can I give thanks? Oh, why should I give thanks?
Kwa nini nikamshukuru Mungu?
Because of the following reasons.
Kwa sababu ya sababu zifuatazo.
So just allow me in a few minutes ahead of us to mention a few reasons
Kwa dakika chache zilizo usoni, niruhusuni nikawapatie sababu chache
as to why we shall always give thanks,
kwa nini tunaweza mshukuru Mungu
even in the midst of our troubles.
hata katikati ya dhiki.
So if you are writing, please, you can write this.
Iwapo naandika nukuu yafuatayo,
Reasons for giving thanks even in our troubles.
sababu za kumshukuru Mungu katikati ya dhiki.
Why should we give thanks even in our trouble?
Kwa nini tumshukuru Mungu katikati ya dhiki?
I want to give you a few reasons before we have time to pray.
Ningependa kuwaleteni sababu chache kabla hatujakuwa na wakati wa kuomba.
I want to give you some reasons. Reason number one.
Kwa sababu ya kwanza, tafadhali usisahau hii.
Number one, please don't forget this. Whenever you find yourself in trouble, in challenges, please don't forget this.
Unapojipata katika dhiki, katika changamoto, usisahau hii.
Number one, God is near us in our trouble.
Ya kwanza, Mungu yu karibu nasi katikati ya dhiki zetu.
God is near us.
Mungu yu karibu nasi hata nyakati hizo za dhiki.
Even that time you undergo first trouble.
Unapopitia dhiki,
Please, my brother, my sister, don't forget this.
mpendwa, usisahau hiyo.
Always remember that in the midst of your trouble, God is near.
Daima kumbuka, katikati ya dhiki yako Mungu yu karibu nawe.
God is near you.
Mungu yu karibu nasi.
God is near us in our trouble.
Mungu yu karibu nasi katika dhiki zetu.
I want us to look at the scripture, Psalms 34 verse
Ningependa tuangalie maandiko.
18.
Zaburi 34 fungu la 18.
The book of Psalms chapter 34 verse 18.
Zaburi 34 fungu la 18.
Psalms 34 verse 18. The Bible says,
Biblia inasema
Psalms 34:18, the Bible says, the Lord is close. I want you to mark those words. Is close
Bwana yu karibu
to the brokenhearted
kwa waliovunjika mioyo
and saves
na huokoa
those who are crushed in spirit.
waliopondeka mioyo yao.
Listen, when we face trouble, brethren,
Sikizeni, tunapokumbatiana na dhiki, wapendwa, tafadhali tusisahau hili.
please let us not forget this, that God is always closer to us,
Daima Mungu yu karibu nasi,
closer than a brother, closer than a father, closer than a sister, closer than a spouse.
karibu kuliko ndugu, karibu kuliko baba, karibu kuliko dada, hata kuliko mwenzi.
He is closer than a friend.
Yu karibu zaidi kuliko rafiki.
In the midst of our trouble, God will always be closer to us.
Katikati ya dhiki, Mungu daima atakuwa karibu nasi.
When you walk in that challenge,
Unapopitia katika changamoto hiyo, inatia moyo sana
it is encouraging to know that I am walking in this challenge,
kutambua kwamba natembea katika changamoto hii, lakini najua siko peke yangu.
but I know I'm not alone. I know the Lord is with me.
Najua Bwana yu karibu nami.
I know Jesus is with me.
Najua Yesu yuko pamoja nami.
I want to have the same picture
Ningependa kuwa na taswira kama hiyo
of Shadrach, Meshach, and Abednego in the fire furnace when they were thrown in the fire furnace.
ya Shadrach, Meshach na Abednego katikati ya tanuru ya moto, walipotupwa katika tundu ya moto.
In the midst of that challenge, the Son of God joined them
Katikati ya tanuru ya moto, mwana wake Mungu akaungana nao na wakawa wanatembea katika tanuru.
as they were walking in the midst of the fire. I don't know whether they realized,
Sijui kama walitambua,
whether they saw the Son of Man.
kama walimuona huyu mwana wa Mungu,
Because the Bible speaks about those who saw him.
lakini Biblia husema waliomuona
It is those who were outside, the king and the rest.
ni wale waliokuwa nje ya tanuru,
The king and the rest.
mfalme na wengineo.
But I'm not very sure whether Shadrach, Meshach, and Abednego,
Lakini sina hakika sana Shadrach, Meshach na Abednego walimuona Yesu kati yao,
they saw Jesus in their midst. But the fact remains, hata kama they never saw him, the fact remains, Jesus was in their midst,
lakini ukweli unabaki, hata iwapo hawakumuona, ukweli unabaki, Yesu akawa pamoja nao katika dhiki yao.
in their trouble. Listen to me, friends.
Sikizeni, nisikizeni marafiki,
This is exactly what happens
hii ndiyo kabisa inayotokea iwapo Mungu ameruhusu changamoto, upitie changamoto.
when God allows a challenge to pass through a challenge. We don't pass through alone.
Hatupitii changamoto peke yetu.
God will always go with us.
Mungu daima huenda nasi, hata tuacha kamwe, hata tutuacha kamwe.
He will never leave us. He will never forsake us. And that's why I want to make this prayer to someone in this house.
Ndiposa ningependa kufanya ombi kwa ajili ya mtu fulani katika nyumba hii.
As you go through that challenge, may the Lord go with you in Jesus' name.
Unapopitia changamoto hiyo, na Mungu aende pamoja nawe katika jina la Yesu.
Nasema Bwana atembee na wewe katika jina la Yesu.
Oh yes.
Katika hiyo changamoto Bwana asikuache wala kupungukie.
Ndio.
Nasema Bwana atembee na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu hanielewi kile ninasema. Hata ndugu zako na watu wa kwenu wakikuacha, nasema Baba wa mbinguni asikuache katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema hata watu wa ukoo wenu na watu wa kazini na marafiki wote na wale uliowategemea wakikuacha, Mungu wa mbinguni aliyekuumba na kukuhuluku, anayejua mwanzo wako na maisha yako, asikuache katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema Bwana atembee na wewe, Bwana aende na wewe katikati ya changamoto yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Na Bwana akienda na wewe utakuwa salama kama vile Shadrach, Meshach na Abednego.
Yes, Lord. Yes.
You will never die in that challenge.
Hutakufa katika changamoto hiyo.
You will never die in that challenge.
Hutakufa kamwe.
You will never perish in that challenge.
Hutaangamia.
Because the Lord is with you.
Maana Bwana yu pamoja nawe.
Because the Lord is with you.
Maana Mungu yu pamoja nawe.
Hebu geukia jirani yako mwambie Bwana yuko pamoja nawe.
Yes, Bwana yu pamoja nasi.
Mwambie Bwana Mungu yuko pamoja nawe.
Bwana Mungu yuko pamoja nasi.
Geukia jirani yako mwambie vizuri, mwambie Bwana yuko pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nami.
Ndivyo alivyo, ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Yeye hutembea pamoja nasi.
Hallelujah.
Hutembea pamoja nasi. So God is always near us.
Yes. Mungu yu karibu nasi daima.
In the midst of a challenge.
Katikati ya dhiki.
Number two.
Ya pili, wacheni wapate sababu ya pili.
Let me give you the second reason. Number two.
Ya pili,
God is our refuge and strength.
Mungu ni ngome yetu na nguvu yetu.
In our midst, or in the midst of our trouble and challenges, God is our refuge
Katikati yetu ama katikati ya dhiki na changamoto, Mungu ni ngome yetu
and strength.
na nguvu yetu.
God is our refuge and strength.
Mungu ni ngome yetu na nguvu yetu.
Listen, when challenges come,
Sikiza, iwapo changamoto zimekuja,
they have a tendency of weakening us.
zina hulka ya kutuvunja moyo, na
At times we feel we are so weak.
wakati fulani twajihisi tuko wadhaifu.
Now, when I face challenges and I feel that I'm so weak,
Napokumbatiana na changamoto na nijihisi ni mdhaifu,
who is there to strengthen me?
ni nani aliyeko anitie nguvu?
People may try to strengthen me,
Watu wanaweza kujaribu kunitia nguvu, lakini
but I know the greatest source of our strength,
najua chanzo kikubwa cha nguvu yetu ni Mungu Mwenyezi.
it is God Himself. It's God Himself.
Ni Mungu Mwenyezi.
And that's why in the midst of our challenges, God will always be our refuge.
Ndiposa katikati ya changamoto Mungu daima atakuwa ngome yetu.
He will be a place that we can run unto.
Atakuwa mahali pa sisi kukimbilia na atatupatia nguvu.
And He will always give us strength. Psalms chapter 46 verse 1.
Zaburi 46 fungu la kwanza.
Psalms chapter 46 verse 1.
Zaburi 46 fungu la kwanza.
Psalms 46 verse 1.
46 Zaburi fungu, Biblia inasema
The Bible says, God is our refuge and strength,
Mungu ni ngome yetu na nguvu yetu.
an ever-present help in our trouble.
Musada tele wakati wa uhitaji.
I want you to mark those words, an ever-present help
Musada tele wakati wa mashaka, katikati ya mashaka.
in our trouble. An ever-present help
Musada tele wakati, musada tele kati ya shida.
in our trouble. Listen, in your trouble, my brother, in trouble, my sister, you can get help.
Katikati ya dhiki yako ndugu yangu, katika dhiki yako dadangu, unaweza pata msaada.
People can help you.
Watu wanaweza kukusaidia,
Friends can help you. Friends can help you.
marafiki kadhalika.
But one thing that I've learned with the help of men,
Lakini kitu kimoja nimegundua na msaada wa watu, daima una kiasi, uko na kiasi.
it is always limited. It is limited. Ukipatwa na jambo la kukusaidia, tutakusaidia sana. Sasa hivi tutakusaidia sana.
Kiasi fulani tutakusaidia.
Nawe omba Mungu ya kwamba msaada ule unaotaka leo ule huo umepata na iwe ni ya mwisho. Lakini kesho ukapata hitaji lingine, tukusaidie na lingine na lingine, na uendelee kuwa ndugu wa matatizo na mahitaji. My brother, tutachoka. We will be tired.
Huo ndio ukweli wa mambo.
Seme, kwani huyo mama ndio husaidiwa kwenda? Oh, sorry. Husaidiwa kila kwani huyo mama ndio husaidiwa kila mara? Kwani hakusaidiwi wengine? Kwani ndio mwenye shida? Yeye ndio mwenye shida. Tunachoka kama wanadamu. Napenda msaada wa wanadamu, lakini nimejua msaada wa wanadamu hufika mahali ukakoma. Huchoka eti. Lakini pia nimegundua kuna msaada mmoja, msaada wa Mungu aliye hai, haukomi.
Oh yes.
The Bible says an ever present help.
Bora. Msaada tele wakati wa uhitaji.
Haukomi. Ngoja, sikiza, wacha wandugu wakusaidie na wadada wakusaidie, lakini pia wakiwa wanakusaidia, omba Mungu, msaada wa Mungu endelee kuwa katika maisha yako.
Oh yes. Hallelujah.
Nasema msaada wa Mungu usikome kwako katika jina la Yesu.
Ndio.
Ndio maana ninatangaza ndani ya hii nyumba, wakati wa uhitaji Mungu atume msaada kwako katika jina la Yesu.
Glory Lord.
Maana msaada wake haukomi, msaada wake haupungui. Mungu hachoki. Kama alikusaidia jana na kusaidia leo, atakusaidia hata milele. Ndio maana ninatangaza msaada wa Mungu siku ya leo uanze kufanya kazi kwa maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Natangaza Bwana akusaidie katika udhaifu na unyongo wako, akusaidie.
Oh yes.
Mwingine akaimba wimbo asema, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, musaada wako haukomi, ila wewe Bwana kaa nami. Sikiza, Alijua tofauti ya msaada wa watu na msaada wa Mungu. Na ndio maana nasema msaada wako haukomi.
Je.
Si Mungu aachilie msaada wake kwa maisha yako katika jina la Yesu. Si Mungu aachilie msaada wake katika maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
When men are tired
Iwapo wanadamu wamechoka kwa kukusaidia,
of helping you, may the Lord stand and help you in Jesus' name.
na Mungu asimame akusaidie katika jina la Yesu.
May the Lord stand and help you in Jesus' name.
Na Mungu asimame akusaidie katika jina la Yesu.
In the midst of our trouble, God is always our refuge and our strength
Katikati ya mashaka, Mungu daima ni ngome na msaada tele.
and ever-present help, even in our trouble.
Msaada tele wakati wa uhitaji, hata katikati ya dhiki.
And that's why when we face trouble,
Ndiposa wakati tunakumbatiana na shida,
we can raise up our hands and tell God, thank you.
tunaweza inua mkono na tumwambie Mungu asante,
Because you know God is God, you are helping us.
maana unajua Mungu ni msaada wako na uko pamoja nao.
And you are here with us. Number three.
Ya tatu,
My brother, my sister, you can tell God, thank you.
mpendwa, unaweza simama na kumwambia Mungu asante
Even in the midst of our trouble,
hata katikati ya dhiki,
especially when you discover number three,
haswa unapogundua hii ya tatu,
God is our deliverer.
Mungu ndiyo mkombozi wetu.
God is our deliverer.
Mungu ndiyo mkombozi wetu.
In the midst of your troubles, when you discover that God is our deliverer,
Katikati ya mashaka, unapogundua Mungu ndiyo mkombozi wetu, unaweza sema asante,
you can say thank you to God. You can be filled with gratitude
unaweza jaa shukurani
even in the midst of your trouble.
hata katikati ya dhiki.
The book of Psalms chapter 34,
Kitabu cha Zaburi 34
verse number 17.
fungu la 17,
Verse number 7, 34, 17, Psalms.
fungu la mlango wa 34 Zaburi fungu la 17.
Psalms 34, verse 17. The Bible says, the righteous cry out.
Biblia inasema
When do you cry out? In your trouble.
mwenye haki anapolia katikati ya mashaka, naye Mungu awasikie,
And the Lord hears them. He delivered them from some of their troubles.
huwakomboa kutokana na baadhi ya mashaka yao. No,
The righteous cry out, and the Lord hears them. He delivers them from some of their troubles.
huwakomboa kutokana na baadhi ya mashaka yao,
Eh? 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 Thank you, thank you, thank you.
mashaka yao yote,
From all their troubles.
kutokana na mashaka yao yote.
Yani kumaanisha ni mashaka ya kifedha, ni mashaka ya kiafya, ni mashaka ya kindoa, ni mashaka na watoto wako, ni mashaka kwa jamii yako, mashaka ya kazini, mashaka, all kinds of trouble.
Oh yes. Glory.
The Bible says he delivers them from all their troubles.
Mashaka aina yote huwakomboa kutokana na mashaka yao yote.
May the Lord deliver you from all your troubles in Jesus' name.
Na Mungu akukomboe na mashaka yako yote.
Be it a financial, may the Lord deliver you in Jesus' name.
Iwe ni mashaka ya kifedha, mashaka ambayo Mungu,
Any trouble that God has allowed in your life, I want to declare and decree, may the Lord deliver you this afternoon in Jesus' name.
katika jina la Yesu Mungu akukomboe.
He delivers us. He delivers us from all our troubles.
Hutukomboa, hutukomboa kutokana na mashaka yetu yote.
Let me add you another scripture.
Hebu nikuongezee fungu lingine, mlango huo huo wa 34, jisomee fungu la 19 hapo 19.
The same chapter 34. Read down there, verse number 19. Down there, 19. Verse 19. The Bible says, the righteous person may have many troubles, but the Lord delivered them, or delivered him from some of them.
Mwenye haki huenda akawa na mashaka mengi,
This is powerful.
lakini Mungu humkomboa na baadhi ya mashaka.
Oh my goodness. Kumbe kuna mtu hajalala. Somebody is still awake. Somebody is still awake.
Kuna mtu ambaye bado hajalala.
The righteous person may have a few troubles.
Wenye haki mashaka yao ni mengi.
Oh, thank you, asante. Kuna ndugu bado tuko pamoja. We are still together. May have many troubles. Kumbe it's not even a, hata si shida. It's not even a problem for me to have trouble. Not even troubles, many.
Si shida niwe na mashaka, hata akiwa mengi, hata akiwa mengi iwezekanavyo.
They can be as many as possible. Kama wewe unahusika na wale wanatuma troubles kwangu, you can send as many as possible.
Unaweza tuma tu mengi unavyotaka, tuma tu.
Yeah, just send, just send. Let me give you my M-Pesa number so that you may send the, eh?
Mashaka na M-Pesa, eh?
Yeah, see, you want to send troubles. Let me give you my M-Pesa number so that you may send all the troubles you want. 0718683681. But you make sure unatoa na unatuma na kutolea pia. As you send your trouble. May have many troubles,
Unaweza kuwa na mashaka mengi,
but the Lord delivers him from them all.
lakini Mungu huwakomboa na mashaka hayo yote.
Ni gani ile God cannot deliver you? Hakuna, hakuna.
Hakuna.
And that's why I'm very confident
Ndiposa na ujasiri wote
to make this prayer upon your life.
kufanya maombi haya kwa ajili ya mashaka,
May the Lord deliver you from your trouble in Jesus' name.
na Mungu akukomboe na mashaka yako yote.
Whatever is disturbing your life, I want to declare this afternoon, may it go and go forever in Jesus' name.
Iwapo chochote kinakusumbua, ningependa kutangaza na kiondoke na kitoweke daima.
Nasema iende na iende kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Chochote kinatatiza maisha yako, ninakitangazia mchana wa leo, kiende na kiende kabisa katika jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
All the troubles, He delivers us from all our trouble.
Mashaka yote hutukomboa naye kutokana na mashaka yote.
This is the reason when I find myself in trouble, I can confidently raise my hands and tell God, I don't feel good.
Hii ndiyo sababu nijipatapo katika mashaka, kwa ujasiri naweza inua mkono na nikamwambia Mungu, sijisikii vyema, ndio najisikia maumivu mengi, nalia, hii ni chungu sana,
I feel a lot of pain. I am crying. It is so painful. But I know, God, you are my deliverer.
lakini najua wewe Mungu ndio mkombozi wangu na najua utanikomboa.
And I know you shall deliver me. Hata hii you shall deliver me.
Oh yes, hata hili nalo utanikomboa,
Even this one you shall deliver me. Because God is our deliverer.
maana Mungu ni mkombozi wetu.
God is our deliverer.
Mungu ni mkombozi wetu, na Mungu akukomboe katika jina la Yesu.
May the Lord deliver you from all your troubles in Jesus' name. Number four, number four, number four.
Ya nne, ya nne, ya nne.
My brother, my sister, if you have this understanding,
Iwapo ndugu yangu na ufahamu huu,
you can make the devil mad by giving thanks even in the midst of your trouble.
unaweza kumfanya shetani akawa na kichaa kwa kumpatia Mungu shukrani.
Number four, number four.
Ya nne,
Trouble is momentary.
oh, mashaka ni ya muda tu,
Trouble is momentary.
shida za muda tu,
It will never last forever.
haitadumu milele.
2 Corinthians chapter number 4.
Wakorintho wa pili mlango wa 4.
2 Corinthians chapter 4.
Wakorintho wa pili mlango ni wa 4 fungu la 17.
Verse number 17. Trouble is momentary.
Mashaka ni ya muda,
It is just a question of time.
ipatie muda tu,
It will come to you.
itakuja kwako,
Or God will allow it.
Mungu atairuhusu, lakini ni kwa muda, kwa muda tu.
But it's just for a moment. Just for a moment. What does the Bible say? 2 Corinthians.
Biblia inasema nini katika Wakorintho wa pili?
Aha, from our light and momentary troubles.
Mashaka yetu ni ya muda.
Kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda. Wako wapi wale wa Gen Z? Hiyo ni yao. Kutesa, hebu wacha tuimbie hawa wa analog. Hako kasi, siniketu hako kasi. Kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda. We, kwani mko wapi? Si mlikuwa mkiimba hiyo hiyo mkiwa yeah? We.
Nashindwa.
Yeah. Troubles don't last forever.
Mashaka hayadumu milele.
No. Challenges don't last forever.
Changamoto hazikawii milele.
When God, listen, when God allows any given challenge, it comes to you for a moment.
Nisikize, Mungu anaporuhusu changamoto yoyote inakuja kwako kwa muda, haitadumu milele.
It will never last forever. And that's why Paul says, for our light and momentary troubles.
Ndiposa Paulo anasema kwa sababu mashaka ni ya muda,
So just for a moment.
yako hapo kwa muda tu.
Siutie nguvu jirani yako, umwambie hata hiyo itapita. Ngoja, mwambie hata hiyo itapita. Mwambie vizuri, unajua unamwambia na haya haya, mwambie vizuri, even that one. Hata mwambie hata hiyo itapita.
Hata hiyo itapita.
Ha, kabisa, kabisa. Nothing will remain forever. Hakuna, no, nothing.
Hakuna.
Even that one.
Hata hiyo.
Unajua vile anasema? Anasema no, no, no. Hiyo imechukua muda sana. It has taken long in my life. Listen, It doesn't matter how long it has taken.
Haijalishi muda kiasi gani imechukua, hata hiyo itafika mwisho.
Even that one shall come to pass. If you believe it, it shall come to pass, say amen.
Iwapo naamini itakwisha, sema amina.
If you believe it shall come to pass, say a better amen.
Sema amina njema.
Aya, if you believe even that one shall come to pass, can you shout a better amen?
Sema amina njema.
Yes, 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 shall come to pass.
Ndio, ndio, ndio. Itakwisha.
Let me give you the fifth one.
Wacha niwapatie ya tano.
The fifth one. Number five.
Ya tano.
Number five.
Ya tano.
If you understand this, my brother, my sister, you are safe.
Iwapo unafahamu haya, we uko salama.
Because you will always give thanks to God.
Daima utapeana shukrani kwa Mungu hata katikati ya dhiki.
Even in the midst of your trouble. Number five.
Ya tano,
All things works for good.
yote yanafanyika kwa wema.
All things works for good.
Mambo yote yafanyika kwa wema.
All things works for good. Romans chapter 8 verse 28.
Warumi 8 fungu la 8 28.
This is one of my favorite. This is one of my favorite scriptures. Romans 8:28.
Warumi 8 fungu la 28.
All things work for good.
Yote yanafanyika kwa wema.
Romans chapter 8 verse 28, the Bible says,
Warumi 8:28 inasema
And we know that in all, and we know that
na tunatambua kwamba
in some things God works. You know, asante. Hii ni tofauti hii. Hawe hii nasema tofauti. Haku huku ndo nasikia all. Aha, let's read. This one is better. Ile iko combo. And we know that in all things, including everything,
na tunajua kwamba kati ya yote, kujumlisha kila kitu,
it works for. What is for?
kinafanyika
What is for? For ni nini? Walimu wa English. For ni, what is for?
kwa ni nini? Kwa
Huh? For. Huh? In 8 parts of speech.
sababu
What is for?
katika vidondoo vya lugha,
8 parts of speech. What is for? Adjective.
kwa
Preposition. Ni preposition where? So madam, never preposition. Yes. So for is a preposition. It works for. It's a preposition. Meaning what? Suggesting what?
inafanyika kwa wema.
The end result.
Hatima yake
So all things
mambo yote
don't work good, but they work for.
haya,
The working may not be good.
kule kufanya kazi huenda ikawa siku nzuri,
And that's why when the working is working,
na kwa sababu hiyo kufanya kazi kunapofanya kazi
it's not a good experience.
si tajriba nzuri.
If it's crying, you will cry.
Kama nukulia utalia,
If it's tears, you will shed tears.
kama ni machozi utadondoka na machozi,
If it's pain, you will feel painful.
kama ni maumivu utayahisi, utahisi vibaya tu.
You will feel bad. The working always
Kufanya kazi daima siku nzuri, kule kufanya kazi.
is not always good. That working. But the Bible says
Lakini Biblia inasema
that working, which is not good,
huko kufanya kazi ambayo si kuzuri,
it works for the end result.
kwa kufanya kazi kwa hatima yake.
After that bad working,
Baada ya huko kufanya kazi kubaya,
we are now expecting the results.
tutatarajia majibu.
What are the results?
Majibu ni nini?
They work for good.
Yanafanya kazi kwa wema.
What a blessing when I find myself in trouble, but I have that understanding that the trouble I am in today,
Baraka kiasi gani ninapojipata katika mashaka, lakini na ufahamu huo kwamba mashaka niliyoko leo
it is working for my own good.
yafanya kazi kwa wema wangu.
My brother, you can raise up your legs, you can raise up your hands, you can raise up everything about yourself and tell God thank you.
Unaweza demka na ukainua mikono, na
If you have that understanding, skiza, skiza, it is only babies who complain when things are working. Babies.
ni watoto wanaolalamika,
But those who have understanding, and thank God because He gave us this understanding.
lakini wale walio na ufahamu,
And that's why you will never hear us, you will never hear us complaining, even in the midst of trouble.
namshukuru Mungu kwa kuwa alitupatia ufahamu. Hutatusikia tukinungunika katikati ya mashaka.
Hautatuona tumeparara na hatutoki minyau. By then you may think all is well.
Unaweza fikiria kila kitu kiko sawa, na hiyo kwani si kweli?
But that's not true. Behind, huko nyuma, why? But you see us smiling.
Na unatuona tukitabasamu, unatuona tukicheka, tukiwa na furaha.
You see us laughing. Joyful. Mwingine anasema, kwani huyu pastor ukasirikanga?
Na huyu pastor, yeah, sometimes unafinywa, unafinywa. But in the midst ya kufinywa, you remember, it works for good.
Katikati ya kufinywa.
Unasema, thank you Jesus.
Asante Yesu.
I don't understand, but thank you Jesus.
Sielewi lakini asante Bwana.
Na unaanza kuimba kanyimbo, Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Me, I don't understand, but Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. In other words, you surrender to God
Kwa maneno mengine unajiachilia kwa Bwana.
and you tell God, do it.
Na unamwambia Bwana, endelea, fanya.
Do it. If by the end of this
Lakini baada ya hapa
you are doing something good in my life, God, do it.
wafanya kitu chema maishani mwako. Bwana fanya, fanya Bwana.
God, do it. And you give thanks to God.
Na unamshukuru Mungu.
Why should we give thanks to God in our trouble?
Kwa nini? Kwa nini tumshukuru Mungu katika dhiki?
Because all things work for good.
Kwa sababu yote yafanyika kwa wema.
By the end of everything,
Hatimaye ya hayo yote yafanyika kwa wema, yafanyika kwa wema.
it works for good. It works for good. So, sinitabirie mtu ndani ya ibada hii. Yale unayoyapitia Mungu alete mazuri kwako katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema Bwana alete mazuri kwako katika jina la Yesu.
Oh yes.
It all works for good.
Yote yafanyika kwa wema.
Let me give you the other one very fast.
Hebu niwapatieni mara moja nyingine.
I want to finish that we may pray.
Ningependa kumaliza ili tuombe.
I want us to finish before we pray.
Ningependa tuombe.
Number six.
Ya sita, ya sita.
Number six. Now this is also another scripture that I've started falling in love with it.
Hili ni andiko lingine limeanza kwa kipenzi kwa hilo.
Number six.
Ya sita.
Troubles or trouble bring forth the best version of us.
Mashaka hutuunda tukatokezea wema zaidi.
Troubles, they have this tendency.
Mashaka yana hii tabia,
They bring forth
hutuzalisha
the best version of us.
tukitokezea wema,
The best version of us.
tukitokezea na taswira njema zaidi.
Troubles brings forth the best version of us.
Mashaka hutuzalisha wema katika maisha yetu.
Job chapter 23 verse 10.
Ayubu 23 fungu la 10.
Job 23 verse 10.
Ayubu 23:10.
I love this verse.
Napenda kifungu hiki.
I love it, I love it.
Nakipenda mno.
Job 23 verse 10.
Ayubu 23:10.
But he knows the way that I take.
Lakini anajua njia anayochukua.
When he has tested me,
Baada ya kunijaribu,
when he has allowed challenges,
baada ya kuruhusu changamoto,
when he has allowed troubles,
baada ya kuruhusu mashaka, baada ya dhiki yangu, baada ya majaribu yangu,
after my tribulation, after my trials, I'll come forth as gold.
nitatokezea kama dhahabu.
I will come forth as gold.
Nitatokezea kama dhahabu.
Yani kumbe after test,
Kumbe baada ya majaribu, baada ya dhiki, baada ya majaribu,
after tribulation, after trials, I will come forth
nitatoka kama dhahabu.
as gold. Better version,
Mwema katika mtazamo,
valuable version,
mwenye thamani,
a powerful version
mwenye nguvu,
after trouble.
baada ya dhiki.
I can tell God thank you, even in the midst of my trouble, because I know God is changing the version of the person you see today.
Naweza mwambia Mungu asante hata katikati ya changamoto, maana najua Mungu anabadilisha mtazamo wa mtu huyu mnamuona leo.
After my troubles, after my test, you will see a new version of me.
Baada ya dhiki zangu, baada ya mitihani mingi, mtamuona mtu tofauti.
Ni wangapi wameona Baraka hapa? Who have ever seen Baraka?
Tuko tele. Tuko tele, tumekuona.
Ni wa kwanza, one. I want to, nataka nihesabu wale wameniona.
Mimi nimekuona bwana. Si uko hapa?
1, 2, 3, 4. Haya, inakaa nyote. Hiyo swali inakaa obvious. Hiyo ndio nimeiona. Sasa hamjamuona Baraka bado, maana bado uko jikoni.
Sasa huo ndio ukweli sasa.
Hamjaona Baraka, hata nyinyi mlioona bado hamjaona.
Bado.
Wewe ngojeni tu akarangwe na hiyo kikaango na apikwe vizuri na aive.
Apitie beke.
Na msimuhunduze kabisa. Kuhunduza ni Wachaneni naye kabisa, apikwe, apikwe kabisa hiyo kikaango na mumwache kabisa. Can I tell you the good news?
Niwaambieni habari njema.
After that kikaango
Baada ya bekeri hiyo.
huko mtaona baraka hamjawahi muona ninyi kwa maisha yenu, kwa utukufu na sifa la jina la Baba.
Hallelujah.
Nasema si mimi peke yangu, hata wewe pia utaonekana vile hatujawahi kukuona katika jina la Yesu.
Njeri.
Hata vile tumekujua hatujakujua bado.
Ni kweli.
Ninaona kuna watu hapa wanapandishwa kiwango kingine tofauti sana.
Kwa Roho.
Ninaona watu wanainuliwa kiwango kingine sana.
Oh yes.
Hivi hata hawaamini kwa sababu ya kile wanachopitia, lakini mimi nina kaunabii kidogo.
Hallelujah.
Na kwa sababu nina kaunabii kidogo, wacha nikutabiria katika hiyo neema ya kwamba baada ya ile unapitia mama, ile unapitia dada, Mungu akutoe katika hali nyingine tofauti katika jina la Yesu.
Ndio. Hallelujah. Hallelujah.
Nasema wewe utolewe kiwango kingine tofauti katika jina la Yesu.
Oh yes.
Jamii yako na watoto wako na familia yenu itolewe kiwango kingine, ipelekwe kiwango kingine katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nasema utolewe kiwango kizuri katika jina la Yesu.
Amen.
Mahali ulipodharauliwa upate heshima katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Mahali walikupuuza waone ya kwamba huyu mtu kumbe ni wa maana.
Ndio.
Let them start seeing your value in Jesus' name.
Amen.
Kabisa. It's possible. A new version.
Inawezekana.
Ayubu alitolewa kama dhahabu. Alikuwa navyo akapitia, baada ya kupitia akapewa double portion, double portion. Ngoje, ngoje, alipokuwa navyo Ayubu alikuwa ni kati ya matajiri. He was among the rich people wakati na huo alipokuwa navyo. When he lost everything,
Baada ya kupoteza kila kitu,
the Bible says he was restored double portion.
Biblia inasema akarudishiwa maradufu.
Sasa kama mwanzo mlimuita tajiri, sasa hivi amegeregeshwa double portion, mtampa jina gani?
Ai, si ni mkwasi.
Mtampa jina gani sasa hivi?
Tajiri wa matajiri.
Ndivyo kwa Baraka. Mnasema Baraka amebarikiwa, bado na bado na bado. Sasa kama mmesema amebarikiwa sasa hivi, anzeni kutafuta jina vile mtaita Baraka katika jina la Yesu. Nasema hata wewe pia uanze kutafuta jina, maana kiwango Mungu anakupeleka ni cha juu sana. Vile walivyokujua na kukuzoea sivyo utakaa. Baada ya mateso hayo, nasema Bwana anakupeleka kiwango kingine tofauti katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema wakupeleke kiwango kingine katika jina la Yesu.
Amen.
Simniruhusu nitabirie huu ushirika wa Malindi Pefa Cathedral. Huu ushirika umejulikana Bwana. Kuna watu wanaujua, lakini mnajua nini? Vile wanavyojua sivyo ulivyo na sivyo utakavyokuwa. Mwanzo saa hii bado hivyo Yesu, unaona hivyo he. Lakini taarifa ni hii, taarifa nzuri ni hii ya kwamba ushirika huu Bwana anauinua kiwango katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema nakupeleka kiwango cha juu katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema cathedral haitabaki jinsi ilivyokuwa tena. Bwana ainue manabii katikati yetu, ainue wahuduma katikati yetu, ainue wafanyabiashara katikati yetu, ainue wahubiri katikati yetu, ainue professionals katikati yetu, ainue managers katikati yetu.
Yes. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Nasema watu wainuliwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Nasema tuinuliwe katika jina la Yesu.
Hallelujah. Oh yes.
The best version of us.
Mtazamo mpya wa sisi.
It's possible. It's possible.
Inawezekana. Yawezekana.
Finally, the last one.
Hatimaye ya mwisho.
The last one.
Ya mwisho,
In the midst of your trouble, in the midst of your cry, in the midst of your challenges, please, my brother, my sister, don't remember this.
katikati ya dhiki, katikati ya kilio, katikati ya changamoto zako,
Don't forget this.
tafadhali mpendwa, kumbuka haya, kumbuka hili.
Remember this. Number 7, Jesus will wipe away every tear.
Ya saba, Yesu atapangusa kila chozi.
Jesus, finally, Jesus will wipe away
Yesu atapangusa kila,
not some, but every tear.
si baadhi, bali ni kila chozi. Oh yes.
Revelation chapter 21 verse 4.
Ufunuo 21 fungu la 4.
Revelation chapter 21 verse 4.
Ufunuo 21 fungu la 4.
Jesus will wipe away every tear.
Yesu atapangusa kila chozi.
Not some, all the every tear.
Si baadhi bali ni yote.
Some of us, we have cried
Wengine wetu tumelia
in the presence of people.
mbele ya watu,
But at time we have cried
lakini mara nyingine tumelia
in sacred places.
sirini.
We couldn't pray before people or cry, sorry.
Tusingeweza kuomba mbele za watu, ili tukawa hatuna budi tujifiche.
We had to hide ourselves. By the way, kile kilikuwa tunatuliza, we could not even share with anybody.
Tusingeweza shiriki na mtu yote, basi ikatubidi tujifiche.
So we had to hide ourselves. Because you wonder, whom shall I share my problem, my trouble?
Maana washangaa nani utamshirikisha shida zako akuelewe.
Unaangalia, you miss one.
Naangalia na unakosa wa kushirikisha.
Sema sasa mimi hii mambo ni mimi na mimi and myself. And you just see tears.
Na unajiona machozi.
The people who have cried here,
Kuna watu wamelia hapa.
hawezi sema mbele yetu, but I know. Reasons best known for themselves.
Sababu
But this is the good news.
zinajulikana wao wenyewe. Lakini hizi ndio habari njema.
After that trouble which causes tears,
Baada ya dhiki hiyo inayosababisha machozi, Mungu mwenyewe
God himself will wipe every tear
atapangusa kando kila chozi kutoka kwa macho yao.
from their eyes. Friends, I have come to encourage you
Wapendwa, nimekuja kuwatia moyo
that trouble don't last forever.
kwamba mashaka hayadumu milele.
Cry may endure for a night,
Kilio kinaweza songa usiku kucha,
but joy comes in the morning.
lakini furaha hupiga hodi asubuhi.
Can I prophesy your morning this afternoon in Jesus' name?
Naweza kukutabiria asubuhi yako mchana wa leo.
Can I prophesy your joy in your life in Jesus' name?
Nikutabirie furaha yako.
Sinitangaze asubuhi yako imefika katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema furaha yako imefika katika jina la Yesu.
Oh yes.
Mama, kilio umelia imetosha. Ninakutangazia furaha yako ya maisha imefika katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Baba, mulemelia vya kutosha, lakini furaha yako imeingia ya asubuhi katika jina la Yesu.
Oh yes.
Kilio kinaweza kikaja usiku mzima, na unajua usiku ukiwa na kilio unakuwa mrefu sana, lakini hautakuwa milele.
Oh.
Hata ukiwa mrefu usiku hawezi kupitisha masaa 24 or 12, sorry, 12 hours hawezi pitisha.
Haupitishi.
Hata ukisikia mtu amesema nimekuwa na usiku mrefu sana, si urefu, si mrefu, it is the experience. Ni hizo 12 hours tu, hakuna hata dakika umeongezeka, lakini ni kile ulichopitia.
Ni shida.
Lakini hata kama usiku wangu utakuwa mrefu kwa sababu nimelia uchungu wote, lakini hiyo inaweza kuzuia mchana kukuja. Na Biblia inaniambia ya kwamba furaha huja wakati wa asubuhi. Ninaona kuna mtu kumeanza kukucha kwa maisha yake katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Kuna familia hapa ninaona kwamba Bwana ameleta asubuhi katika jina la Yesu, na kuna vitu vinaanza kubadilika katika ulimwengu wa kiroho.
Oh yes. Hallelujah. Yes.
Nasema Mungu ameanza kuchange vitu katika maisha yao.
Hallelujah.
Ninasema kuna shift inaendelea katika ulimwengu wa kiroho.
Glory.
Kile kimewafanya mulie usiku mzima, ninatangaza Bwana anaachilia furaha. Bwana achilie furaha kwa maisha yako. Bwana achilie furaha kwa nyumba yako. Bwana achilie furaha kwa watoto wako. Nasema mama, hautalia tena. Nasema ndugu, hautalia tena. Kama jamii hamutalia tena. Bwana nafuta machozi yenu. Nasema Bwana yafute machozi katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nasema mfute machozi. Nasema mfute machozi.
Oh yes.
Bwana leta furaha katika maisha yenu.
Hallelujah.
You will never cry forever.
Hutalia milele.
I want to prophesy in this house.
Taka kutabiria mtu, hakutakuwa na machozi tena.
There will be no more tears. Nasema hakuna machozi tena, lakini Bwana anadondosha furaha kwa maisha yako.
Oh yes. Hallelujah.
Pokea furaha ya Bwana kwa moyo wako.
Glory.
Pokea furaha ya Bwana kwa maisha yako.
Oh yes. Oh yes.
Pokea furaha ya Bwana kwa moyo wako.
Oh.
Pokea furaha ya Bwana kwa maisha yako.
Oh yes.
Pokea furaha ya Bwana kwa maisha yako.
Hallelujah.
Nasema pokea furaha ya Bwana kwa maisha yako.
Ndio. Glory.
Sikayebo satalaba yakomezaya boleba shanda yazali reba shaka.
Yes.
The joy of the Lord is your strength, my mother. Mama, furaha ya Bwana ni nguvu yako.
Ndio.
Pokea furaha ya Bwana kwa maisha yako.
Oh yes.
Pokea nguvu yako katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Yebozakatalababozaya.
Glory.
Kuna mtu Bwana anaachilia furaha. Kuna mtu Bwana anakausha machozi. Kuna mtu Bwana anakausha machozi. Mama, umelia vya kutosha, nasema Imetosha, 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 imetosha. Bwana aliachilia furaha kwa maisha yako. Nasema furaha ya Bwana inaijaza nyumba hii, furaha ya Bwana inaijaza nyumba hii, furaha ya Bwana inajaza nyumba hii. Sikalebo zaya bozeba yekesetelebabo yekeseketele mazaya yekeleba zokoyama yekeseketeleba. Anza kumshukuru Bwana sasa, maana ameachilia furaha juu ya maisha yako. Anza kumshukuru Bwana, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya afya, mwambie Bwana asante kwa sababu ya furaha, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante.
Oh yes. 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 Oh yes.
Ameachilia kibali, ameachilia furaha, ameachilia furaha.
Hallelujah.
Machozi yako yanafutwa, machozi yako yanafutwa. Ninasema imetosha, ninasema imetosha, ninasema imetosha.